Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, it's another beautiful day, another funky Friday. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, gossips, I mean udaku wote, pamoja na habari za siasa hapa ndo mahala pake. Langu jina ni Middle Simba, MIDDLA3DD3 Simba Young, oji kabisa NCOZ, that's my name. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena tukiwa hai kabisa kama ambavyo nimetangulia kukuambia hapo mwanzo. Kama umekuwa mtu ambaye unapenda kufuatilia hii mitandao ya kijamii, hope unajua sakata ambalo linaendelea right now. Naliongelea sakata la baba mzazi wa msanii Nasibu Abdul, baba Diamond Platnumz, mzee Abdul Juma na mwanae Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa maelezo ya mzee Abdul Juma, anadai kwamba mwanae Diamond Platnumz ameshindwa kabisa kutoa chochote ili aende akatibiwe. Ilikuwa inasemekana kwamba mzee Abdul anasumbuliwa na matatizo ya miguu. Sasa Queen Darleen siku ya jana ameibua mambo mengine tena ambayo ni mambo mapya. Ni hivi karibuni mzee Abdul amefanya interview na media nyingi sana akielezea hilo tatizo lake la miguu na vitu kama hivyo. Alitishia, I mean alitoa onyo kwa Diamond Platnumz na mama Dangote pamoja na familia yake yote kwamba wakishindwa kabisa kumsaidia basi atawaita waandishi wa habari, then atatoa namba ili watu wote ambao wameguswa au wataguswa waweze kumsaidia na aende kupata matibabu nchini India au sehemu yoyote ile ambayo anaweza akapata matibabu ya hayo matatizo yake. Sasa Queen Darleen siku ya jana alikuwa akitambulisha ngoma yake mpya inayoitwa Muhogo, bonge moja la ngoma, ina flow fulani hivi za mbele mbele yao. Siku ya jana alianza pale Times FM kwenye kipindi cha The Playlist na the MVP himself, anamwongelea Halfman na Fanimo Alilomi. Alikuwa pale kutambulisha ngoma ya Muhogo. And aligusia hilo swala la babake mzazi, anamwongelea mzee Abdul Juma kuumwa. Queen Darleen aliongea mambo mengi sana ambayo watu wengi tulikuwa hatuyafahamu. Mambo mengi ambayo watu wengi tulikuwa hatuyafahamu kuhusu mzee Abdul Juma. I don't know kama naye anaongea uongo au ni ukweli. And I don't know tusikilize upande gani. Queen Darleen alisema kwamba zile picha ambazo zinamuonyesha babake mzazi, namwongelea mzee Abdul Juma, ni za tangu mwaka 2005. So sio za kipindi hiki, ni za tangu mwaka 2005 ndipo alipokuwa anasumbuliwa na matatizo hayo ya miguu. And alisimamia mwanzo mwisho kwa matibabu ya mzee, aliyasimamia mwanzo mwisho mwaka 2005, lakini picha zinakuja kuonyeshwa leo. And yule dada ambaye Zubeda namzungumzia hapa, inasemekana kwamba mzee Abdul alisema kwamba ni mtoto wake wa kumzaa ambaye alikuwa akiishi huko ughaibuni. Kwa mujibu wa maelezo ya Queen Darleen, anadai kwamba yule amfahamu kama ni dada yake, but wamepanga tu njama na mzee Abdul, and I don't know wana malengo gani na yule dada, lakini sio dada yake, na ukimwangalia anadai kwamba huenda anaweza akawa anamzidi hata mzee Abdul Juma. Ni tabu tena tabu kweli kweli. So hayo ndo maneno ya Queen Darleen. Na kuishia hapo Queen Darleen, ambali na kusema kwamba zile picha sio za sasa hivi ila ni za tangu mwaka 2005, lakini pia amesema wamekuwa wakimsaidia sana mzee wao, ila mzee wao hataki kuwasema kwa mazuri. I mean Diamond Platnumz pamoja na yeye wamekuwa wakimsaidia sana mzee Abdul Juma, lakini wanashangaa mzee Abdul anapokuwa kwenye vyombo vya habari anavyopenda kuwachafua, lakini wamekuwa watu ambao wamekuwa wakimsaidia sana. Na akatoa onyo kwamba kama mzee Abdul anataka kila wanachomsaidia wao wanatangaza, pia wako tayari. Kumbuka tu show off pia nao wanaziweza, lakini kama mwanafamilia huwezi ukawa unamsaidia babako then ukawa unatangaza kwenye social media. Queen Darleen aliongeza kubwa zaidi kwamba mzee Abdul ilikuwa apelekwe nchini India, lakini kutokana na maneno yake, na anakumbuka kuna siku alimtumia message ya mzee wake mzee Abdul, lakini mzee Abdul alimjibu jibu Moja ambalo alikumpendeza Queen Darleen, na ile message akamuonesha Bi Sandra ambaye ni mama mzazi wa msanii Nasib Abdul, anamwongelea Diamond Platnumz. So mzee Abdul huenda alimjibu jibu ambalo siwezi nikasema lilikuwaje, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Queen Darleen ni dhahiri kwamba jibu lile hakulipenda na huenda lilikuwa kali kupita maelezo. So zile picha ni za tangu mwaka 2005 kwa mujibu wa maelezo ya Queen Darleen. Hatuwezi kujua mkweli ni nani na mtu ambaye anaongea uongo ni nani. Zile picha ni za tangu mwaka 2005 and Queen Darleen alisimamia matibabu ya mzee mwanzo mpaka mwisho. Eneo amekuwa akimsaidia sana. Sema tu mzee Abdul huenda wasemi kwa mazuri, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Queen Darleen anadai kwamba wamekuwa akimsaidia mzee wao mara kwa mara. Diamond Platnumz nguli huyo muziki wa Bongo Flava, sio mwongeaji sana wa mambo haya ya kwake na babake mzazi, anamwongelea mzee Abdul Juma, lakini Queen Darleen anadai kwamba yeye kifua chake kidogo hakiko sawa, yani kifua chake ni kidogo, kuweka mambo rohoni kidogo inakuwa ni tabu. That's why ameamua kuongea na kufunguka ukweli wote kuhusu mzee wake, mzee Abdul Juma. Hapa tunashindwa tumuelewe nani. Wewe unahisi nani anaongea ukweli au nani anaongea uongo? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young, oji kabisa and COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema, zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.